Salamu, salamu katika jina la Yesu. Hii ni Injili Milele ikikuletea tafakari za mtindo wa maisha, mahali tunapopata tafakuri za neno la Mungu na kupokea mwongozo bora wa mtindo wa maisha unaoangaziwa na nuru yenye uvuvio. Mimi ni mchungaji Almodad Amos Yaragwila. Safari hii tafakari ina mada ambayo wengi wetu tunahangaika nayo: kujifunza kujisamehe wenyewe. Msamaha ni hoja muhimu sana katika imani ya Kikristo. Tunafundishwa kuwasamehe wengine kama vile Kristo alivyotusamehe. Lakini mara nyingi jambo gumu zaidi ni kujisamehe sisi wenyewe. Huenda umefanya makosa ambayo yanakusumbua na unabeba hatia na aibu ambayo ina uzito mkubwa moyoni mwako. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza aya ya 9 tunasoma, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Maandiko haya yanatuhakikishia kwamba tunapokuja kwa Mungu katika toba, yeye husamehe kabisa. Hata hivyo, wakati mwingine tunapata ugumu kukubali ukweli huu katika maisha yetu wenyewe. Mwanafunzi mmoja wa Yesu aliyeitwa Petro, imeandikwa kwamba alimkana Yesu mara tatu. Hili lilikuwa jambo lililomuumiza sana Petro hapo mbeleni. Hata hivyo, baada ya Yesu kufufuka, Yesu alimrudia Petro akimuuliza mara tatu, "Je, unanipenda?" Hii haikuwa tu nafasi kwa Petro kutangaza upendo wake, lakini kwa ajili yake kurejeshwa na kujisamehe mwenyewe. Kujisamehe mwenyewe ni jambo la muhimu sana katika ustawi wa kiroho na wa kihisia pia. Inahusisha kuikubali neema ya Mungu na kuchagua kusonga mbele. Mungu anasema katika Isaya 43:25, "Mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sizikumbuki dhambi zako tena." Ikiwa Mungu kwa rehema yake isiyo na mwisho anachagua kusahau dhambi zetu, sisi pia hatupaswi kabisa kuzishikilia na kuziruhusu kututesa daima pasipo kikomo. Kuachilia makosa ya zamani kunaturuhusu kuishi katika uhuru ambao Kristo pekee huutoa. Ni safari ambayo inahitaji maombi, kutafakari na wakati mwingine kutafuta ushauri kutoka kwa marafiki au wachamungu wanaoaminika. Chukua muda wako katika maombi. Omba Mungu akusaidie kujisamehe mwenyewe, kuachilia hatia na kuikubali neema yake isiyo na mipaka. Kumbuka unapendwa, umesamehewa na uko huru katika Kristo. Tenda vyema, ubariki ulimwengu wako mwenyewe.